Lakini imekuwa surprise kutokana na kile ambacho kimeonekana ndani ya dakika 90. Ukitazama Simba kipindi cha kwanza wameanza kwa tempo ya hali ya juu sana, kiasi ambacho ulikuwa unaona ama inakushawishi kwamba kuna goli zaidi ya moja, lakini sivyo bahati, wamemaliza kwa goli moja, goli ambalo limefungwa kwa mikwaju ya penalty. Kwangu mimi ni wapongeze sana FC Bravos kwa sababu sikutegemea timu ambayo imeingia usiku wa leo ni kwa muda gani imeweza kulikava kutokana na uchovu wa safari na kuweza kutoa changamoto ambayo Simba ameiona. Lakini kwanza tuanze kwa kumpongeza pia kocha Fadlu Davids, amekuwa na rotation za mara kwa mara na tumeona kwenye kila rotation imekuwa ikimlipa. Ameanza kwenye eneo la katikati hadi hivi sasa anakuonyesha kwenye mechi zake tatu za mwisho anaonyesha bado hajapata kiungo ambaye anaweza kuilinda back four vizuri. Ndio maana kwenye kipindi cha kwanza ameanza na Okejepha pamoja na Fabrice Ngoma, baadaye akafanya rotation akaingia Deborah Fernandez Mavambo, baadaye akafanya mabadiliko akaingia tena Mzamiru Yasini. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kocha kwenye eneo lake anamisi mchezaji kama Yusuf Kagoma, na hii inakuja kuwa athari kubwa kama unakuwa na kikosi ambacho ili kiweze kuwa bora lazima kiwe kinazungukwa na huyo mchezaji ambaye huna garantini ya kutampata kwenye kila mechi. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze kocha kutokana na kiwango ambacho amekionyesha, lakini pia hii inatuma salamu kwamba Simba wasijiamini sana kwenye kila mchezo, kwa maana wasiwe na hiyo imani kubwa, kwa sababu changamoto ambayo wamepewa na FC Bravos pekee inatosha kuwafanya waamini kwamba ili kundi lao pia sio jepesi, kwa sababu tuliamini aina ya timu ambazo wamepangwa nazo angeingia kwenye kila mechi akiwa timu ya kwanza. Wamepata nafasi nyingi sana. Simba wamecheza pasi 200, 312 wakiwa wamefika mara nyingi sana kwenye lango la timu pinzani hususan kipindi cha kwanza, lakini unaona baada ya kipindi cha pili wachezaji ni kama walianza ama unaweza ukasema tenki lao lilianza kukata. Sasa hii inakuja kwenye madaraja ya wachezaji ambao wanaweza wakawa wanakupa asilimia yao 100% ya kiushindani kwenye kila mechi. Unamtaja Ladack Chasambi, unamtaja Edwin Balua, unataja kina Jean Charles au Deborah Fernandez Mavambo, Steven Okejepha. Hao wote wako Simba kwa mara ya kwanza, na inawezekana wamewahi kucheza haya mashindano ya kimataifa, lakini sio kwa huo mfululizo ambao ungewajengea ushindani na ubunifu, uwezo wa kutosha kuweza kutafsiri matukio ndani ya uwanja kwa haraka.
Yusufu, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanaamini kama mwalimu angeanza na kikosi chake cha kwanza cha siku zote, basi Simba ingeshinda kwa idadi kubwa ya mabao.
Hapana. Kocha anaangalia kwamba aina ya mpinzani, namna ambavyo naweza nikaingia. Anacheza na Bravos ambao ni mara yake ya kwanza kucheza nao, na hii ni michuano ya kimataifa, so ulitegemea lazima kwenye eneo la kati awe na kiungo mkabaji mwenye sifa ya kiukabaji. Kaanza na Steven Okejepha, kwa sababu angeanza na Deborah Fernandez Mavambo na Fabrice Ngoma, hao wote ni wachezaji ambao wana sifa moja ya kiuchezaji, hao wote ni namba 8 unawataja. Muda mwingi watacheza wakiwa wanalikaribia lango la timu pinzani. Ndivyo ambavyo sifa za namba 8 zinapaswa kuwa. Sio rahisi kusimama kwenye eneo moja kwa maana ya kuilinda back four, na ndio maana alianza na Steven Okejepha. Na ukija kwenye kikosi ambacho kimeanza utagundua katika wachezaji ambao wameanza labda ambao wamekuwa waanze ni wachezaji wawili tu. Utamtaja Steven Desse Mukwala, utamtaja Steven na huyo Okejepha. Nani mchezaji mwingine ambaye amekuwa anze? Na unamtaja Steven Desse Mukwala, mfululizo mechi tatu zote anaanza. Sio? Mechi dhidi ya KMC na hii mechi ya leo, lakini pia kuna mechi alicheza. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hatupaswi kumlaumu kocha kwa labda kwa maamuzi, kwa sababu naamini katika mtu ambaye anafikiria kuhusu namna ambavyo anaweza akashinda, maana anatumia nguvu kubwa kuliko mtu yeyote ni kocha. Na hapa ndo tunakuja kwenye kupangia sasa majukumu ya kufanya makocha, kitu ambacho tunakosea. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa nini tusiwapongeze FC Bravos, kwa sababu wamewapa changamoto ambayo Simba pia hawakutarajia. Na hii pia inakuja kutokana na tempo ya namna ambavyo wameanza kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza wametumia nguvu kubwa sana kutaka kuthibitisha kwamba wao ni timu ya aina gani, lakini sivyo bahati wakawa hawajathibitisha kwa huo uwezo ama kwa asilimia ambazo wengi walikuwa wanatamani kuona. Kwa hiyo kwangu mimi ni wapongeze FC Bravos, lakini pia Simba kwa sababu Wameanza vizuri wakiwa uwanja wa ugenini, japokuwa ni mchezo ambao ulikuwa na mambo mengi, kwa maana ukuwa na nafasi kubwa ya labda kuona Simba anaweza akashinda kwa mabao mengi kutokana na namna ambavyo pia mpinzani wao alikuwa. Kwa hiyo niwapongeze, lakini yote kwa yote
Ubora wa golikipa wa Simba Musa Pinpin Camara.
Nilikuwa na msahau. Nadhani katika 80% ama 100% ambazo timu pamoja na technical bench viongozi wamehusika kuweza kufanya timu ishinde leo, basi kuna asilimia za Musa Pinpin Camara. Amethibitisha hilo daraja. Timu ilikuwa kwenye nyakati ngumu sana, lakini ubora, maarifa alionayo ya namna ambavyo anaweza akasoma movement ya mpira na mpinzani wake kuweza kufanya ile marking ni kitu ambacho nampongeza sana, kwa sababu ukitazama kuna mipira mingi sana ambayo ni kama ilikuwa inaenda kuwa na athari kwa Simba, lakini ubora alionao umeweza kuwanufaisha Simba na kuwapa nafasi ya kuendelea kubaki mchezoni. Kwa hiyo mimi nadhani tumpongeze Musa Pinpin Camara na anastahili man of the match kwa upande wangu kutokana na kiwango ambacho alikuwa nacho leo, lakini pia aendelee kukiboresha siku baada ya siku ili ifike wakati ambao tunazungumza mafanikio ya Simba basi kuwe na mchango wa Musa Pinpin Camara. Na hapa ndo unahitaji sasa mchezaji wako kuwa kwenye ubora huo huo kila siku, kwa maana kuepukana na majeraha, kuepukana na kadi na mambo mengine ambayo anaweza kumfanya asiwe kwenye ile fitness level.
Ndio.
Yeah.
Jean Charles Ahoua anawapatia Simba bao la kuongoza na la ushindi.
Jean Charles Ahoua tumemzungumza, ni moja kati ya wachezaji ambao wao mara nyingi sana wanawajibika kwenye matukio. Yaani umuone labda akifanya movement nyingi sana ndani ya uwanja, umuone akipiga chenga, akipiga kanzu, lakini anajua wakati gani anatakiwa kufanya kitu gani na kwa sehemu ipi. Anajua kujiposition maeneo ambayo anajua mpira unakuwa unamkuta, lakini kama umemtazama Jean Charles Ahoua kwenye hizi mechi tatu ama mbili za mwisho, nadhani zaidi anatamani ama ana enjoy zaidi kucheza na Deborah Fernandez Mavambo. Na ili Jean Charles Ahoua awe kwenye ubora huo, anamtegemea pia Deborah Fernandez Mavambo kuwa kwenye huo ubora, kwa sababu Mavambo akiwa kwenye ubora anampunguzia baadhi ya majukumu Jean Charles Ahoua, kwa sababu atakuwa muda mwingi ana overlap kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo nyingine, movement ambazo labda anakuwa anazifanya pale ambapo timu haina mipira, namna ambavyo anaweza kuwa anatumia ubunifu na ubora alionao kwenye kupokonya mipira, kupiga pasi kwenye maeneo sahihi. Hizo zote ni sifa ambazo ili Jean Charles awe bora anazitegemea kutoka kwa Deborah Fernandez Mavambo. Kwa hiyo ameanza vizuri kwenye michuano ya kimataifa, hususan kwenye mchezo wa leo, japokuwa hajamaliza namna ambavyo nilitamani kuona kama mchezaji ambaye kwenye mechi 10 za ligi amekuwa na kiwango bora.
Ndio. Shukrani sana Yusufu.
Asante.
Asante sana.